Kikubwa pia cha maji ambayo anakuja Morogoro, ila kutiririka hakuonekani. Eric Onoka kutoka Arusha ndo atakuwa mwamuzi wa kati akiongoza timu zote mbili kuingia uwanjani. Hawa ndio timu pekee ambayo iliweza kuwafunga Simba kwenye ligi kuu mpaka sasa, Mbao FC. Pengine wanataka kuendeleza kipigo kuonyesha kwamba wao ni wababe wa Simba msimu huu, pamoja na kwamba Simba wako sawasawa, au pengine leo ndio ambapo Simba wanakwenda kulipa kisasi kuonyesha kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo. Filimbi ya Eric Onoka naashiria kwamba muda si mrefu kabumbu litakwenda kuanza, ili watu kama wanaweza kuona mpaka upande wa pili kule, naonekana majukwaa yamependeza kweli kweli. Erasto Nyoni akitanguliwa na Kotei na nyuma yake kuwepo Kagere pamoja na Kulibali Zimbwe Junior. Na kwa upande wa vikosi Simba ambao ni wenyeji, inaonekana Deogratias Munishi ataanza na kule mbele Meddie Kagere na John Bocco, wakati Mzamiru na James Kotei watakuwa katikati. Haruna Niyonzima na Mohamed Ibrahim Mo ndo watakuwa akitokea pembeni, wakati CJ Pascal Wawa na Erasto Nyoni watakuwa katikati pale kuhakikisha kwamba wanalinda milango ile ya Deogratias Bonaventure Munishi iweze kukaa sawa sawa. Lakini kwa upande wa Mbao wenyewe golini kama kawaida iko Metacha Mnata, golikipa wa namba 1 ambayo pia iko kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kule mbele Saidi Saidi Junior pamoja na Pastor Atanasi wataongoza mashambulizi. Kumbuka Saidi Junior ndo alifunga goli lilowazamisha Simba kule CCM Kirumba, wakati katikati pale Peter Mwangosi atakuwa amesimama na kijana David Mwasa, captain mwenye timu yake, unaweza kusema hivyo kwa miaka kadhaa. Lakini nikueleze tu pia Serengeti Boys wataanguka dimbani kesho kule Rwanda dhidi ya Kameruni. Usikose kufuatilia mtanange huo pia. Na mkabumbu ndio limeanza uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, mji kasoro bahari, moja ya miji ambayo ina historia kubwa kwa Tanzania, hususan kwenye soka na kilimo. Wanalima sana na mpira wanaujua. Mimi ni Pasco Kabombe, ndugu yako Mtanzania mwenzako, mwana Afrika Mashariki. Under 20 niliyobakizwa Tanzania kutangaza mtanange huu. Wenzangu wako kule Eritrea, muda huu wako uwanjani wakicheza na Eritrea na mechi iko ZBC2, ila mimi nimebaki kwa ajili ya kukuletea matangazo haya. Karibu sana, twende pamoja kwa dakika zote 90. Naondosha wa jina CJ Wawa, pembezoni kule Abdul Karim, najazwa ndefu kule na Amos Charles, Kazuli Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Zana Kulibali Mo kapoteza. Zimbwe Junior akajitangulizia ndefu sana ile. Kagere mwamuzi atamuaje? Kagere ameukamata kabla ya filimbi, kabla ya filimbi ya kaudaka kwanza, na bila shaka Eric Onoka anang'ang'aniza kwamba ni foul, mwamuzi anamkatalia katika lugha ya ukali kidogo. Au waamuzi wanajua mchezaji ashacheza kuanzia dakika 5 na kuendelea, mwili kidogo damu inachemka, kwa hiyo huwezi kumhukumu kwa kila kitu. Pembeni leo kila mmoja anataka kupita kwa Kulibali, kajitangulizia mwenyewe Hamimu Abdul Karim, anaijaza ndani huku, anatuliza nafasi ile Saidi Junior na Kauzuli Deogratias Munishi anaiokoa maridadi kabisa, goalkeeper fanya save ya maana hapa Deogratias Bonaventure. Hamimu Abdul Karim alijaza maridadi sana ile, akajitangulizia ndani Saidi Junior yule yule ambaye aliweka mlenda kwenye pilau kule Mwanza na kuharibia Simba mlo, nataka kufanya yale yale. Hamimu anaipenyeza pembeni kule sasa, Pastori Dida anaondosha tena Deogratias Munishi. Maridadi sana leo Mchaga, hataki maskhara. Haya, kule kule tena Amos Charles jaza ndani huku, akamate na mponyoka kona na shughuli hapa.
Kwenye mikono ya Deogratias Muzi, kijana kutoka Pwani. Kasim Safisha. Amos Chazi anaijaza chini chini ile. Anaiondosha Eric Mulilo. Ambua Zimbwe Junior. Msukuma Habati Lukindo. Kati ya vijana wafupi lakini machachari. Habati Lukindo. Awekwa chini Pastori Atanasi. Ali Kombo namna anavyochukua ule mpira. Hehe. Kweli damu imechemka lakini isifikie kiwango hicho. Ali Musa Kombo alichezewa faulu dhahiri kabisa Pastori Atanasi, ila Mzamiru akataka kukataa, ila Ali Musa Kombo namna anavyotaka huo mpira fundi kweli kweli, lakini ndio hivyo sasa, ubabe umemzidi. Haruna Niyonzima kamtuliza maridadi sana. Niyonzima anaweka ndani kule, namna gani Kagere kichwa kinambamba pembeni kule, anawahi Boko, atolewa nje, anakwenda kurusha Simba. Mo Kulibali ile kajitangulizia sasa pale, kakabwa mtu badala ya kukaba mpira. Kagere anasema hii sasa mara ya pili vitaumiza wakati kiingilio 500 tu na kuumizaje. Zimbwe Junior anajaza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, anaweka kwenye gamba. John Bocco anauweka kambani. John Raphael Bocco, Papa Johnny. Kisasi kinaanzia uwanja wa Jamhuri hapa, watu wanaendelea kutafuna viporo. Kirozi wa Magomeni naye yupo. Metacha Mnata tayari nyavu zake zimetikisika. Kama ni goli moja la Mwanza tayari limesharejeshwa. Baada ya hapo huenda ikawa labda ni kipigo. Kipigo faulu ile na Zimbwe Junior. John Bocco akaweka kichwa kile, mikono ikiwa juu ya wachezaji wa timu ya Mbao. Hakukuwa na la kufanya zaidi ya mwamuzi kuita kabumbu kati. Metacha anafika chini, anapishana na mpira pale, ukimwambia kuna maji ya aina tatu, kuwa kocha mkuu wa Mbao akutana na mechi ngumu namna hiyo. Zimbwe Junior anaingiza chini chini ile nafasi ile nyingine tena kwa Simba. Kagere anawekwa chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Eric Onoka anamwambia nyanyuka, tuendelee. Kama hata golikipa Metacha Mnata wenyewe. Amimu kaitupia mbali huko kwa Pastori Atanasi. Ametupiwa mbele tena huku Pastori apambane, lakini anakaa uzuri, anauondosha baba mchungaji James Kotei. Amos Charles anaweka ndani huko Amos, Pastori Atanasi ondosha, bado Hamimu kageuka nao pale pale, Habati Lukindo, nafasi ya Habati Lukindo, filimbi imeshasikika tayari, bendera ilikuwa juu. Katika papatu papatu zile za kutafuta, na wachezaji wa Mbao walionekana wamebaki wawili kule wenyewe. Sasa ingekuwa sheria tu vitu vitu. Inaonekana sana ni mchezo wa kuvutana vutana. Wanapata free kick Simba, anataka kupiga Majalo ile, ameitumbukiza ndani kule, ondosha wakati huu kwa uzuri Kotei. Mohamed Ibrahim, bendera imetikiswa kwamba Zimbwe Junior naona hata kwenye mstari hapana. Naam. Katika kuchelewa chelewa kupiga, hatimaye imekuwa mapumziko, na sasa ni mapumziko.
Bila shaka kocha, goli la John Bocco. John Bocco inaonekana wakati huo kocha anaonekana kuna jambo hajaridhika nalo, pengine kwamba kwa nini usiache ipigwe tumalize. Nadhani amemuelewesha na kifungu chenyewe kinachomruhusu kufanya hivyo, sasa ameridhika. John Raphael Bocco dakika 45 akitoka, yeye ndiyo shujaa na ametacha mnata akiongeza aina nyingine au hali nyingine ya maji, maana maji yana hali tatu: uvuguvugu, moto na baridi. Sasa anakutana tena maji, mbona kama yameloa? Muuliza maji yanaloa vipi tena? Nakwambia ndio hivyo. Goli moja likiweka kimiani na John Bocco na anakwenda mapumziko hivyo. Simba goli moja, Mbao FC 0. Mimi ni Pasco Kabombe, mapumziko kwa sasa. Asalamu alaikum kwa mara nyingine tena nikukaribisha kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, chini tu ya vilima hivi vya Uluguru, ambapo mtanange unakwenda kufanyika hapa. Umekushafanyika kwa dakika 45, tunakwenda kumalizia dakika 45 nyingine. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba wakiutumia kama uwanja wa nyumbani, walishapata mafanikio hapa mwaka 2007 kwenye ile iliyokuwa ikiitwa ligi ndogo, fainali wakicheza na Yanga iliyokuwa kwenye kituo cha Arusha, wakaja kucheza fainali hapa na Simba kuibuka na ushindi na kuwa mabingwa wa ligi ndogo mwaka 2007, wakati wanabadilisha mfumo wa kuanzia mwezi Agasti na kumalizia mwezi Mei mwaka unaofuata. Historia ya ligi hii inaanza mwezi Agasti ilianzia hapa Morogoro na leo tunaendelea nayo. Mbao wakicheza dhidi ya Simba, Simba akiwa ni wenyeji, Mbao ni wageni. Kipindi cha pili kikienda kuanza muda si punde, na ndo hicho kimeanza. Simba wanamtaji wa goli moja mpaka sasa. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki under 20 niliyebakia nyumbani, wenzangu wakiwa kule Eritrea Asmara kucheza na Eritrea mchezo wa kirafiki. Ali Musa Kombo nawekwa chini, mkono wa mwamuzi unaashiria kwamba Herbert Lukindo amechezewa foul. Haruna Niyonzima anasema amechiti na kaonesha na mfano kwamba kuna mtu amechumpa. Amos Charles kaijaza majalo kubwa ndani kule, kamata Deogratias Munishi, Ahmed Ibrahim, Mzamiru Yassin, Haruna Niyonzima tanguliza tena ile kwa Mzamiru Yassin Saidi, tumbukiza chini chini ile penalty, anafunika mwamuzi Eric Onoka. Eric Onoka, Mzamiru Yassin Saidi aliingiza chini chini ile. Peter Mwangosi katika kuanguka anguka kwake, mwamuzi akasema hiyo ni penalty. Johnny anaukwamisha kwenye nyavu. John Raphael Bocco anauweka kwenye nyavu mpira ule na kudhihirisha sasa moto huu wa Simba ni ule moto uliounguza moto, moto uliounguza moto. Viporo havibaki salama, viporo haviwezi kubaki salama kwa moto huu wa Simba, lazima viive na vinaliwa vizuri tu. John Bocco anaweka kamba ya pili upande wa Simba, babatizo kwa mkono wa Peter Mwangosi pelekea penalty ile, na Bocco akamuonesha mdogo wake kwamba bado mabadiliko upande wa timu ya Mbao, kuna mchezaji ameingia na kasi ya mchezo imeongezeka, anaingia ndani ya 18 ile, jaribu shuti la chini chini ile jepesi kwa Deogratias Munishi, Ndosha Mwangosi, bado bundi yuko mitaa ile ile ya kwenye msiba, nafasi ile, fanya kazi kubwa David Mwasa, na sasa ile ni kazi kubwa ya kuhakikisha amfungwi nyingi. Ofi idadi atakayofungwa, anataka tu na wao kufunga. Ya tuone. Bocco Anaingia nao ndani Meddie Kagere. Mwasa Mwasa Mwasa. Ingekuwa shughuli nyingine. Amos jaza juu juu ile. Nafasi atafanya nini Njole? Kakunja. Njole ka uzuri. Ndosha Kulibali. Boko. Kulibali kakutana na mguu badala ya mpira. Wawa. Mzamiru Yasin. Zana Omar Kulibali karejea. Boko. Mpira uko kwa Haruna kauchopu tena. Kwa Kulibali ameugeuka maridadi sana. Zana Kulibali. Anataka ashangiliwe kwa alichokifanya. Ilichopiwa juu ile, kama anataka kupiga hivi mtu akapita na 50. Lakini yeye mwenyewe katika kumalizia ndo shughuli ikawa ndivyo sivyo. Kaugusa kiduchu. Tatu tu. John Bocco akana kufanyia mabadiliko na magoli yake mawili yametosha, pengine kocha ameona kwa dakika zilizobaki. Anaingia Saidi Hamisi Juma Ndemla kwenye nafasi yake. Ali Musa Kombo adhibitiwa na Mzamiru Yasin Saidi. Meddie Kagere kutana na Munda ile Mwangosi, kapiga ndivyo sivyo, nafasi ile kwa Kagere anawekwa chini, mwamuzi kafunika, penalti nyingine tena kwa Simba. Mabeki wakati wote ambao leo wamesababisha penalti, Peter Mwangosi na David Mwasa. Alipiga kichwa ambacho akieleweki eleweki hivi. Hapana, hii wakati huu ni Hamimu Abdul Karim. Hamimu alienda kufanya tackling ikawa imechelewa. Ali Mayai anasema late tackle. Hamimu Abdul Karim amepewa kadi ya njano pia kwenye tukio lile. Kagere! Meddie Kagere Terminator, jezi nambari 14, magoli 14. Upande wa Simba burudani, wanaona raha wenyewe. Magoli matatu kwa Simba, magoli matatu kwa Simba. Kiporo kimekwisha na maji ya kunawa na kunywa pia yamekwisha. Pengine wanamaanisha kwamba zimetosha, pengine, lakini dhahiri Kagere alikuwa anasubiria subiria tu afanyiwe chochote, akatisha kama anapiga metacha kutaka kuondoka tu, apishana na msimu wa korosho. Ajikusanya kusanya, anataka kwenda kununua, naambiwa hapana, unakusanya. Haya, Saidi Junior kaugusa Mwasa. Beki mara nyingi wamezoea kupiga zile goal kick, kwa hiyo asipofunga unasame. Amos Charles, salia sekunde kufika 90 za kuhesabu. Nafasi ile, geuka maridadi ile, kwenda nje. Walifanya maskara ile, wakawa wamemtegua mtu nyonga huku. Kama maskara hivi. Mpira ulirejeshwa ule ukamkuta Saidi Junior, mfungaji wa goli pekee ya timu ya Mbao dhidi ya Simba kule CCM Kirumba. Kamlazimisha kukunjuka na kukimbilia mpira ule Munishi. Inaonekana katika kujinyoosha kule amepata maumivu na huku sasa watu ni kupiga picha tu za kutupia baadaye. Mzamiru anamweleza kitu Amimu Abdul Karim, ambaye mwanangu unaupiga sana lakini ndio hivyo sasa tumewazidi. Mzamiru adhibitiwa, achezewa faulu na mwenzie kwa sababu muda tu walikuwa wanaonekana kuzungumza kama marafiki.
Akaona hata mpira huo lazima uelekezwe kwa Mbao kutokana na alichocheza cheza michuano ile under 20. Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, mji kasoro bahari. Alama tatu, magoli matatu vikienda kwa Simba. Wamepambana kadri walivyoweza, pambana kwelikweli, wakicheza tough game vijana wa Mbao, lakini kwa Simba kama nilivyosema ni moto uliounguza moto kwa shughuli wamekutana nayo hapa. Haamini kijana Eric Mulilo anasema namna gani, mbona kama maji yameloa? Haya loi ndio hayo hayo maji. Inaonekana baadhi ya benchi la waelewani jambo, lakini ndio hivyo, kabumbu limemalizika. Magoli matatu, mawili yakifungwa na Bocco, limoja likifungwa na Kagere. David Mwasa kapteni ambaye ametoka na timu tangu inatolewa wazo la kuanzishwa timu mpaka leo yupo, tangu Mbao ya wauza mbao kweli mpaka sasa Mbao timu ya ligi kuu na wadhamini kadha. Deogratias Munishi akiwapongeza kwamba mmepambana kwa kadri ya uwezo wenu, na kama ilivyo kawaida yao ni dua inayoongozwa na kijana Amos Charles Kadikilo, ambao mara nyingi kabla ya mchezo na baada ya mchezo wanaona kama mechi imeenda mapumziko hivyo, lakini shughuli ndio imemalizika. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Anda Twete Pasco Kabombe. Mtanange ukimalizika, Simba Sports Club magoli matatu, Mbao FC 0. Kwaheri kwa sasa, endelea kutazama Azam Sports 2.
Naam, asante sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Mtanange umekwisha namna hiyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuandikisha ushindi na kuzoa alama zote tatu katika uwanja huu wa Jamhuri hapa mjini Morogoro. Na mimi nisiwe mzungumzaji, wenyewe wachezaji wako hapa, manahodha wa timu zote mbili, na tuanze na wageni ambapo tunazungumza na Daudi Mwasa. Pengine utuambie kulikoni, mlianza vizuri mchezo katika dakika za mwanzo, lakini baadaye mkaonekana kuruhusu na kufanya makosa madogo madogo, wakati huo mkionekana kutumia nguvu zaidi katika mchezo.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza mchezo salama. Cha pili tumecheza mpira, tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia.
Na mlionekana kuingia kwa kutumia nguvu sana huku mkijiamini mno, pengine kwa ushindi wa mara ya kwanza mbele ya Simba ndio uliofanya mjiamini kiasi hicho.
Sio kwamba tulikuwa tumejiamini sana. Umeona, hii mechi ilikuwa ngumu, Simba timu kubwa, lazima wawe na pressure na sisi tulikuwa tuna pressure. Umeona? Kwa hiyo walikuwa na force na sisi tuna force. Mwisho wa siku sisi tumefanya makosa, wametumia, wamepata ushindi. Napenda kuwapongeza kwa hiyo.
Naam, shukuru sana. Na huyo ni nahodha wa timu ya Mbao FC Daudi Mwasa, lakini pia tuzungumze na nahodha wa klabu ya Simba John Bocco ambaye leo hii ameweza kung'ara vilivyo akiweza kuifanikishia ushindi timu yake. John Bocco, ushindi huu una maana gani kwenu mkiwa mnaendelea kucheza vizuri na kupata matokeo katika mechi ambazo zinaitwa vipolo?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama na kuweza kupata ushindi wa point 3. Pili niwashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma, kupambana. Mechi ilikuwa rahisi, ambao ni timu nzuri, walijipanga vizuri, walikuwa na mbinu kuanzia kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili wamejaribu kutengeneza baadhi ya nafasi, lakini naamini tuliwashinda katika mbinu. Kocha alitupa mbinu nzuri na tulikuwa tuna mipango mizuri ya hii mechi, ndio maana tumeweza kushinda huu mchezo. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo unaofuata, tuweze kucheza, tuweze kupata pointi 3 ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri katika ligi.
Wengi walitoa nafasi kwa Mbao kutokana na aina ya uwanja, pengine nyinyi mlivyouona uwanja mara hii umefanyiwa marekebisho, iliwapa hamasa gani pengine?
Tukiangalia sisi tunacheza michezo ya ndani na nje. Ya ndani tuliweza kushinda na nje baadhi tuliweza kushinda. Kwa hiyo hatuchagui sehemu ya kucheza, uwanja wote tunacheza, ndio ligi yetu ya Tanzania. Uwanja sio mbaya sana, lakini kikubwa wachezaji waweza kupambana na tumeweza kupata pointi 3, tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Mnakwenda kucheza na JKT Tanzania, wakati huo mkiwasubiri TP Mazembe. Mnakwenda kujiandaa kivipi na pengine mnawaambia nini mashabiki kuelekea michezo hiyo muhimu kwenu?
Kwanza nawashukuru mashabiki wetu, tukwepo Dar, tukwepo mikoani, wanatusapoti kwa wingi. Tunaomba endelee na hivyo hivyo kuweza kutusapoti ili kuweza kutupa nguvu. Pili, tunaangalia kwa mchezo unaofuata na JKT ni timu nzuri, naamini watajipanga na sisi tutajipanga, lakini naamini atakuwa na mbinu nzuri na kujituma zaidi, ataweza kuchukua point tatu. Kikubwa tunamwomba Mungu atujalie uzima na umoja katika timu sisi na mashabiki wetu ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja.
Shukrani sana.
Asante sana.